Big time.
Unaangalia hizo games za World Cup, sio kinyonge, au sio eh?
Yeah man. Yeah.
All right.
Watu wanatagi huku.
Yeah?
Ngoja niwatagi marafiki zangu jamani.
Tag your friends, tag your friends.
Namba.
Tagi ubavu.
Atagi ubavu.
Yeah, tag ubavu hilo.
Time ya vina mezani. Leo tunaendaje leo?
Yeah. Leo bana, sisi kama kawaida yetu, sisi tuna support, lakini tuna support watu ili wakue. Yamani. Kwa hiyo hawa ni wanetu ambao wamepita hapa tayari kwa ajili ya vina mezani, lakini this time wamekuja kitofauti kidogo. Wamekuja na mradi mezani. Hawajaja tu kuchana, wamekuja na mradi. Of course, sasa hivi inabidi tu support zaidi ya michano. Wamekuja na project na kitaalamu imepokelewa vizuri sana, na ngoma ambayo imeletwa leo ilipata baraka ya kufungua kipindi Jumatatu. Yaman Hustler Mondays tulianza hapa na Kiomboi, ngoma ya Wiz MP amekutana na Sigwa. Yaman amekutana na Danger D, amekutana na watu wengi sana, Timo. So wanetu wameileta ngoma hapa, wataiperform live of course, tutaitambulisha rasmi na lazima watatubless pia na some bars kwa sababu ni watu wa hip hop, wameleta ngoma ya hip hop pia. Kiomboi, hustling wanaongelea humo ndani, inspiration pia kwa vijana ni vitu noma. Kwa hiyo wanangu, karibuni. Njooni mezani. Njooni mezani. Mimi nataka mkae hapa, mimi nakaa hapo.
Utaratibu ni ule ule.
Ule ule.
Utaratibu ule ule.
Fika
Ule ule.
Wiz MP. Yeah, basha kwa nyumbani tena hapa.
Ah, kabisa.
Hapa ni nyumbani. Badiomi, Wiz hajapita pale Madale.
Suna napita.
Safi. Safi.
Na we are proud. Yeah, tuko proud sana pia kwa sababu vijana wetu wanaopita hapa wanakuja na project zaidi ya zile ambazo walikuja nazo mara ya kwanza. Yeah man.
Okay.
Yeah man.
Tuondoke.
So tunaanza kulipigia story kidogo kwanza, au vipi? Yeah. Kiomboi, yeah man. Kiomboi ni ngoma ambayo nimeona Wiz MP amewapa shavu wanaye, lakini kila mtu design amepita namna ambavyo alianza kutambulishwa kwenye game. Wiz, naona umepita na speaker yako kama ambavyo watu walikutambua kutoka street. Naona watu tofauti, Sigo umerudi na Morogoro yako umeongelea, yaani vitu fulani hivi ambavyo kila mtu vinamrejesha alikokuwa anaanzia. Idea na hilo wazo lote hilo lilichagizwa na kitu gani?
Unaelezea.
Elezea, elezea. Elezea.
Ile ngoma bwana, sisi wakati tunaenda studio tulikuwa tujapanga kwamba tukarekodi ngoma ile inaitwa Kiomboi na itakuwa vile. Sisi kuna siku nilikuwa na freestyle, Sigu alikuwa anachana na Danger anachana pale, tukapata ile idea lingine kabisa. Tukasema ili bwana tukalirekodi. Sasa kabla tujaenda studio tukamsikilizisha Rasco Sembo. Sembo aliposikia akasema na mimi nataka nikatie verse humu fresh. Tukakutana studio pale. Wakati producer anapiga piga beat, anapiga beat, ile beat tukaielewa sana. Tukasema hii beat ni kali lakini haiendani na idea yetu ambayo tunataka tufanye. Kwa hiyo tunafanya vipi humu bwana? Akaanza yule mwana wa chorus pale, katiatia mamelodi yake mude Timo, akatulia pembeni. Sembo akakaa pembeni, Danger akakaa pembeni, tukawaza tukasema humu bwana, kila mtu aelezee hustling namna yake. Kama kuna mwingine atamwimbia mama yake au atamwimbia baba yake, atamwimbia mpenzi na nini. Basi tukapata ile idea, Sembo akasema mimi nitamwimbia mama, Danger akasema mimi nitaongea na Mshua, Sigu akasema ataongea na mpenzi, mimi nikasema nitaongea na raia wote kwa ujumla, tukachapa dude lile.
Noma sana. Noma sana. Mimi nimefanikiwa kulisikiliza kiukweli, ni dude moja la mwaka wa mbele kabisa.
Heavy, yeah?
Of course ni dude kali sana.
Okay.
Yeah.
So Sigwa, wewe kwani uliamua kumwimbia mpenzi wakati mwana ameamua kumwimbia mama, mwana mwingine ameamua kumwimbia mshua? Kwani usimwimbie sister?
Ona tangiambia watoto au sister
Hata brother yani.
Kwa sababu idea zilijitosheleza, alafu ukiangalia uhalisia ambao nimeuimba mule ni maisha halisi ambayo tunaishi kila siku, unaelewa zile. Kuna watu wana wapenzi wao, vijana wengi ambao wenye umri kama wetu wanakuwa wana hustle, lakini hawako kwenye kile kipato ambacho wanakihitaji kwa muda huo. Kwa hiyo nikaona sasa ni muda wa kuongea na watu ambao wana hustle, wapenzi wao wasiwakatie tamaa, kwa sababu hata ule kipa wa Cape Verde si mlimuona?
Si ndio mwanangu? Nani alijua kama ataondoka na ile endorsement kubwa kabisa?
Nani alijua? Hey, yes. Yeah.
Oya, kwa hiyo Sigwa, unataka uniambiaje? Bebes wasiwakatie tamaa wanaume zao, mfano halisi ni kipa wa Cape Verde.
Yeah, yani huwezi kumkatia mtu ambaye anapumua ukamkatia tamaa, hapana.
Wewe wakoko hawajakukatia tamaa.
Hajawahi nikatia tamaa.
Yeah, nice,
Mna miaka mingapi sasa?
Anakata gogo tu.
nice, nice, nice.
Mna miaka mingapi sasa hivi?
Alikata?
Mna miaka mingapi sivyo?
Eti akate tamaa.
Mingi tu.
Mingi.
Mingi sana.
Mingi unasema kwa sababu sijawahi kukatia tamaa, kwa hiyo unakuwa una sita.
6, 7 huko kwenda mbele.
Tony, wewe una miaka mingapi?
Mimi kwenye unyama Mi nina 6 exactly sasa hivi imefika.
Bora sasa.
Mwanangu hapo.
Mimi ndo kwanza tuna miwili. Safari bado ndefu.
Oh yeah, safi, lakini at least unaonyesha kuna nia, lakini pia mwanga unaonekana.
Nina.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia mnasikia story kwamba hey, kweli utamvumilia hata mpaka mwisho, akifika anaenda kutafuta hadhi yake. Inaonekana kama wewe vile sio hadhi yake tena.
Sio story, sio story tunaona.
Ni ukweli eh?
Vitu vinaonekana, yeah, sure.
Kweli.
Yeah.
Kitu gani kinakuwa kinabadilika?
Ni uvumilivu tu.
Wa nani sasa?
Watu wote
Wa kaka wa dada?
Unajua mimi naweza nikaitetea hiyo hoja.
yani
Yeah.
Wengi wao wanasema kwamba unamvumilia mwanaume akijipata na kukimbia, au mwanamke unamvumilia unamfanyeje?
Yeah.
Wakati ule mnavumiliana huwezi jua kuna changamoto gani alikuwa anazionyesha yule mwanamke au yule mwanaume.
Yeah.
Ndio maana mtu unaona kuna time ikifika tu anasema bana mimi huyu basi, kwa sababu unaweza kuta labda mchizi amemchukua mwanamke labda alikuwa anafanya mishe zake, akamwachisha zile mishe, akawa anaishi naye, wanapambana watu wanajitafuta.
Yeah. Yeah.
Wakati wanajitafuta unakuta mchizi sasa anakuwa anatumia kigezo cha yule mwanamke labda ana mishe, amemtoa kwenye mishe, anakuwa kama anamnyanyasa, anamletea dharau na nini. Unakuta mwanamke kweli anavumilia kwamba sina pa kwenda, sina mchongo, akashanitoa.
Yeah.
Akijipata tu anaona huyu mimi hawezi tena akanisumbua akili yangu, anatafuta pa kupita. Kwa hata na mwanaume pia unaweza kukuta hivyo hivyo, wakati mwanamke anaishi naye, wakati mchizi hana, labda mwanamke anadanga, anachiti na nini, mchizi da usinifanyie hivyo bwana, nivumilie nitajipata.
Yeah. Ndio.
Mwingine unakuta anahifadhi, anahifadhi, mwisho wa siku anaona nishajipata huyu.
Akishajipata ndo anakuja nyie.
Sema Wizi unataka kuoa eh?
Suni hapa mimi naoa.
Safi.
Mimi naoa.
Nimeona mabango Wizi kama anataka kuoa hivi.
Mimi naoa.
Hapo ni serious.
Jamani, miaka 6.
Sigwe anacheka.
Sigwe miaka 6.
Suni.
Hebu ona Sigwe miaka 6 hana mpango wa kuoa, alafu mwanetu miaka 2 anataka kuoa.
Mimi sijasema sina mpango.
Atakugombanisha.
Okay, so mipango iko no, yani unaona miaka 2 mwana hebu tumalize.
Tony atakugombanisha na mpenzi wake. Yaani ana mipango hiyo vipi? Wewe umejuaje kama ana mipango? Kila mtu na safari yake.
Okay.
Unajua si watu wa dini sisi, kidini yetu kuzini dhambi.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo afu mtu ukishampata mtu ambaye kanyooka na mwenyewe umenyoka basi.
Nidhamu.
Hamna dini ambayo inasema kuzini ni ruksa kaka.
Tunapitisha.
Zote ni dhambi.
Watu wana dini zao Tony. Watu
Kila mtu
Kila mtu ana dini yake.
wana dini zao. Wewe unaweza kuona dini ziko mbili, kuna watu wana dini hadi 8, watu wana dini zao wakikwambia.
big time, big time. Mimi nataka nijue mahusiano yenu nyinyi kwa sababu umemtaja Rasco Sembo, umemtaja D Danger.
Yeah.
Yaani ni watu fulani hivi ambao tunawaona, huenda basi hatuwaoni kwenye kazi, lakini kwenye post zenu mnapostiana, mambo mengine mnafanya pamoja. Mahusiano yenu yako vipi kama vijana na watu ambao mnaweza si ni kusocialize eh? Hivi ni
Yeah, socialize.
Ku socialize, yeah.
kusocialize na kuweza kukutana sehemu na kuweza kuwaza kitu. Tukaanza na T.
Bwana, kwanza shout kwa my brother Azma Mponda kwa sababu project ya kwanza ilitukutanisha wote, mimi, Rasco, Wiz MP, Yedede na Dogo D Danger.
Okay. Yeah.
Tulivyofanya project ile tukasema tunaweza pia kufanya project zetu sisi kama sisi.
Safi.
Na hii pia imekuwa ni project ya kwanza, japo tumerekodi project nyingi lakini kuirelease imekuwa ni project ya kwanza. Kwa hiyo ye brother alivyotuunganisha sisi tulijiconnect wenyewe kama sisi na ile love inaonekana. Unajua binadamu wanakujaga tu.
Kweli.
Yes, watu hawakutani bila sababu. Kila mtu unakutana naye kwa sababu. Kwa hiyo kuna sababu ya sisi kuwa hapa.
Na kabisa.
Yeah.
Yeah, sure.
I like that man.
Yapendeza vizuri kweli kweli.
Kuna sababu ya wao kuwa hapa.
Sure.
So inabidi tuanze kuisikiliza ngoma kwanza, afu tufanye mambo mengine.
Haya, sawa.
Si ndio Jitwe? Yeah man, yeah man.
Tuko vizuri.
So tunaisikiliza hapa for the first time.
Naomba muitambulishe.
Yeah, tambulishe ngoma.
Goma letu hilo hapo linaitwa Kiomboi.
Yeah.
Wadau tusupport hilo goma kama mnavyosupport ma vitu mengine, mamichano, ma freestyle, manini, au sio bwana?
Ma freestyle jamani, mkataka kuweka hela. Ngoma hii hapa sasa hivi.
Goma.
Tony umesemaje?
Asemaje?
Umesemaje Tony?
Kwa sababu Kihomeboy kiko hapa, Kihomeboy na Homeboys wako hapa pia, kwa hiyo sio mbaya kama wakifanya jambo, of course lazima wafanye jambo, wafanye kitu, wafanye kitu.
Yeah. Wakifanya jambo eh? Okay. MT sema neno.
Yeah.
Okay. Mwanangu wapo.
Yeah.
Okay. Hiyo.
Money over everything, money.
I wish lile chorus ile nilipiga lile, lakini siliwezi.
Ukiona kuna kesho isiyo na vichekesho, jua tumeipanga leo hii.
Panga leo hii tunatafuta pei ili papendeze Kiomboi.
Dili zetu zina beto, tunatafuta pei ili papendeze Kiomboi. Ukiona kuna kesho isiyo na vichekesho, jua tumeipanga leo hii.
Ukiona tuna kesho tumeipanga leo hii beto.
Dili zetu zina beto, tunatafuta pei ili papendeze Kiomboi.
Sikia, mjini sijaja kuza sura maana sina pa kuzia. Huku bongo sipo kaza kulegeza na kukazia. Hata mama aliniambia zinapozidi changamoto mafanikio yanakaribia. Na yeah, Sitamani viatu sivoweza kuvivaa, usoni watu wanacheka ukaeswa na furaha. Kuna mwingine pesa nyingi alafu ndugu yake kichaa. Mafanikio yana siri, tuchunge tamaa. Ili ufanikiwe inabidi ufahamu, cha kwanza nidhamu, bora kidogo cha halali kuliko kingi haramu. Mimi nimetokea mtaa kweli, huku kwetu bro unarogwa kisangeli.
Yeah.
Kheri strawberry, hata ukinuzia maembe misitaferi. Ukiona tuna kesho hizo na vichekesho, jua tumeipanga leo hii. Dili zetu zina beto, tunatafuta pay ili papendeze kiomboi.
Dili zetu zina
Ukiona tuna kesho kesho leo hii, beto tunatafuta pay ili papendeze kiomboi.
sio na vichekesho, jua tumeipanga leo. Dili zetu zina beto, papendeze moto.
Sigwa.
Tuna kesho sio na vichekesho, jua tumeipanga leo hii.
Yeah.
Dili zetu zina beto, tunatafuta pei ili papendeze
Danger, osio? Danger nakwambia. Sikia, study of life sikupata kwenye biology, composition was decompose bila chemistry.
kwenye biology bila
No kingdom plantai wala fanji, steki bwanga keshote modo ala niwe kanji.
wala alinambia dadu binadamu kazi.
Kipewa siri tunza takama wamekaa kifua wazi.
Toka nimekuwa naona mageni kweli nawezekana.
Hivi kumbe nawezekana mwenyeji akalala nyumba za wageni.
Na waza da tulipataje milo mitatu.
Silikuwa winga likwaje kampa mimba bek tatu. Sikia sikia, sikiza. Twambie wewe simu gani unatumia ambayo inakupa kiburi, Instagram unatuvimbia. Hey, twambie wewe simu gani unatumia ambayo inakupa kiburi, mtandaoni unatutambia. Twambie wewe simu gani unatumia ambayo inakupa kiburi, Instagram. Wanangu wa Pixel kwanza naomba tujuane, kwangu zineta simu mpaka siku wa manane. Hizo simu noma mwenyewe nazikubali, sifa yake ya kwanza zina kamera kali. E bwana Samsung sio poa masela, wanaomiliki hizo najifanya wana hela. E bwana simu moja bei yake ni hatari, Samsung moja bei yake unaweza nunua gari. Kunezo Huawei mwanangu ndo baba lao, na hizi simu noma zinanipa mshangao. Kwenye game zimo ila cha ajabu hazivume, naweza kuta Kariakoo nzima wanazo watu 10 da. Kunezo simu zinanipa wasiwasi, na sio nyingine bwana, hizo ni akwasi. Hizi simu noma mimi mwenyewe sizipingi, tatizo zinachanganya mondani kichina kingi da. Ananoneshea mwanangu bia na cheki tu kwa mbele, mistari ndo nashushia. Nipo hapa ndo nafanya ya mazishi, usulize bia gani, kumbe flying fish. Resa juu ana bichi, amependeza kweli wake misimfichi. Na mtazama na kipini puani, mix amepaka shadow, mix amevaa miwani. Tupo Crown ndani, tuko mjengoni wala hatutaki utani, tuko na DJ Omi, mbona wani somi, cheki na wachoma squeeze na nitakichomi. Natazama pale naona picha ya Alikiba, e bwana yule mwamba mwamba zamani kitambo tu magoma yake aliturusha mtani, mzee wa Cinderella na mkubali msela. E bwana siku hizi mesha safi, mwana ana hela. Hapa nyumbani tumekuja kwenye media, cheki Alikiba kwanza mbele na mchani ya mwanangu, kumbe Tony 16. E bwana familia, alafu huyu ni mjita na nimekuja hapa mwanangu, yeye ndo amenita mwanangu, nimekuja faster bila kusita. DJ D Omi wa kimataifa, e bwana huyu DJ kichwana na maarifa, huyu DJ anajua anangongea biti bila hata kusugua. Niko hapa lafu mindo na kamua. DJ D Omi, DJ namba 1 Tanzania. Nini kingine kinafuatia? Kumbe saa unaonyesha najiangalia. Sikiza hiyo, twende Sigwa, let's go.
Kama una ugonjwa wa flow humu ndani kuna machela, miso mtu wa kuongea hila itrack itawakela.
Ndio
Hawapo kwenye mic walosema haina hela, molo ni shebebia flag acheni tundu ile kisela.
ndio
2023 mari sema mimi ni gift, nyota jua kilele kama mlima ni Everest.
yeah,
2024 nilikutana na mturisti, don't sleep on the floor kazamani kitulisti.
ndio.
Wezi nikuta maskani naibia kijiti, siwezi poteza ramani kwa shoti ya whisky, maana kwetu ni ojoleba jirani na whisky, na ndo maana sileti utani kwa skendo za wiki.
Sikia, sikiza umo sio? Umo umo mwanangu. Umo umo mwanangu. Napataka umo umo. Kwenye wapolo umo. Wapolo hiyo. Sikiza Nasema pombe sio sigara eh.
Pombe sio sigara.
Eh bwana, pombe sio sigara eh.
Pombe sio sigara.
Nasema pombe sio sigara eh.
Oya, pombe sio sigara.
Sikia, nikishalewa kili inabadilika, pombe zinashuka chini baada kwenda kwenye kichwa. Naona malua lua nyekundu, naiona blue, naona watu natembea vichwa chini miguu juu. Na yumba yumba zitaniua walai, nashindwa kutofautisha kati ya Pepsi na chai. Du, na yumba yumba kama baskeli ya miti, najikuta tesoni popote naanzisha mtiti. Oya, hizi pombe zinafanya na pagawa, miwa kwenda kuulizia sembe duka la madawa. Da, kuda deki hizi pombe balaa, pombe nikilewa naonekana kama kichaa.
Ah.
Da, wananidharau wakubwa mpaka watoto. Bwana, pombe haifai kweli, pombe yote sema pombe sio sigara eh.
Oya, pombe sio sigara.
Wanangu, pombe sio sigara eh.
Pombe sio sigara.
Pombe sio sigara eh.
Pombe.
Sema twende.
Okay.
Twende.
Tumelelewa kwa mtaji wa bagia. Mama lishatangulia, mindo baba, mindo mama lebakia. Soni aibu kwa kazia na kazia.
Ndio.
Nakaza sana cause om sio freshi. Nabidi nikaze ili mambo yaende freshi.
Fresh.
Nafanya kweli iso microphone testi. Naishi kitikeli oya konde boy mjeshi. Maisha ni yako, chagua uzae ama utage. Kama tuko zenji chagua nungwe au upaje.
Au paje.
Unaweza kuwa na degree na home ukatuma ukasage. Life ya kibabe bro. Nishatoka magetoni sasa hivi mtani sionekana sukuma kete.
Tena mashine.
Naishi kituristi chimakeke. Shida linifunza sibweteke kunidis ni kama kumpiga chula teke.
Yeah.
Sikwa jembe.
Yes, kiza. Can I rap? Say yes you can. Okay, can I rap?
Yes we can.
Can I rap? Say yes you can. Okay, can I rap?
Yes we can.
Hey, can I rap? Okay, yes you can.
Yes, you can.
Okay, can I rap?
Yes we can.
Sikiza, Novemba 16, 1982 yalitokea majabu ndani ya Mbeya City. Alizaliwa mchizi mmoja mwenye akili, unataka kujua ni nani? Tega sikio afu subiri. Na ilikuwa sherehe nyumbani, alisherekea, wazazi wakampa jina Albert Mangoya. Alipofika miaka 5 Sindo waliama kule, walihamia Morogoro na ndipo akaanza shule ya msingi Bungo mpaka la 5 alisoma, na ndipo babake alihamishiwa kikazi Dodoma.
Ndio. Kwa kila siku hapo.
Kwenye ndoto zake ye aliamini kuhusu masomo, ye akapiga chini la 6 na la 7 yote yalipita shwari. Usiulize shule gani, ni Mazengo Sekondari. Sema can I rap? Say yes you can.
Yes, you can.
Okay, can I rap?
Yo, yes, you can.
Yes we can.
Can I rap? Say yes you can.
Yes, you can.
Okay, can I rap?
Yeah, yes, you can.
Unataka na freestyle?
Twende, twende, twende.
Niko na wizi mistari hivi, cheki ninavyochana kama Gucci ama Louis V. Nimepiga hinga inaitwa pajama. Leo ni freestyle wanangu, mtachutama. Niko na Tony 16 hapa pembeni kuna Lesa, ni mistari mingi afu kichwa ndo inanesa. Pale kuna Domi, mistari kama nisomi.
Ndio.
Cheki kwanza sijamuona danger, danger, danger. Ama hii mistari cheki ninavyowapa danger, wanajua Tisigwa kama mkwanja na wavunja na wavunja na waeka kwenye biti kama E.
Ndio.
My niggas wanajua Tisigwa sina BP.
Ndio.
Nikichana wanasema mbona ninge una plan B, kumbe nina plan 1 ya kuwafanya ma MC.
Ndio.
Hapa niko na Wizi aka MP kwa freestyle huyu mchizi ni MVP. Cheki ninavyomfanya kwa bidii kwenye freestyle, nigga we Wizi haunifikii nigga.
Sikia. Ndio. Yeah, eti oh, mimi sikufikii, usione hivi napiga panchi zedi ya tachi, ingekuwa kwenye boli mimi ndo ziziki, kwani jui siku hizi kama ananiita MVP.
Kwanza ukinicheki tu kwa juu mini Mr. Unaweza niita Mr. Blue. Cheki unavoniga unavopiga nguo za blue, wakati unajua Tisigwa natokea majuu.
Eti oh, Tisigwa natokea majuu, kisa natokea Moro kwa mchizi wa East Zoo. Pima moto huu ila haupimi moto huu, daima mimi nawaka niko kama moto wa kifuu.
Bwana mdogo kwenye michano hapo utapotea. Si unajua ninapotoka mimi anatoka Ngwea. Cheki ninavyochana mistari utapepea. Cheki kwanza kama maji na kuona unaogelea.
Eti cheki kama maji na kona unaogelea. Eti oh, bwana mdogo natoka napotoka Ngwea. Mambo hayo siku hizi mbona yashapotea, siku hizi niko na mimi hapa King on air.
King on air, mbona kama umepotea? Cheki freestyle easy chabiti linafuatilia. Hapa kuna Lesa na Tony wanashangilia, wanasema mimi mfagio leo nitakufagilia.
Ndio. Eti oh, we mfagio sijui utanifagilia, natoka chini sasa juu na kusimamia, sababu na mizuka na biti amenipatia, so nataka hii michano na hapa na kukanyagia.
Niko Makini sisimame, niko chini na kuonyesha kama Sigwa mimi natoka msikitini kule Moro Town. Cheki ninavyofanya upper town, cheki ninavyogusagusa hizi biti za D O M.
Eti o unasema kwamba wote baki chini, alafu wewe ndo puto na kutoboa mimi ndo pini.
Kama pini
Miso binadamu siku hizi wananiita jini, kichwa changu kama mgodi ndo kina madini.
We ni pini, mimi nakuja kama jembe, we ni chizi nini? Ama umetokea Milembe? Ngoja kwanza nikuonyeshe hizi songono zembe, ni mistari tu niga, nitakuchana na viwembe.
Unichane na viwembe, mwenzako mimi ni chizi japo sijatokea Milembe. We mtoto mdogo na kukata kama embe, hapa kwangu mimi ni wezi. We mtoto mdogo hapupiti kinyamwezi.
Oya Tony, kwanza mwana amevaa cheni, huyu mchizi anaonekana kama kibenteni. Vipi hapa nitakupiga ngumi 10-10, nitakuonyesha kwamba mimi sio brother mimi.
Mtoto mdogo anasema mimi kibenteni, tafuta hela mdogo wangu ili wame ukweni. Alafu nasikia mdogo wangu na madeni, siku hizi siko huko, siku hizi mimi naishi ufukweni.
Af nigga usionekana zulula, mimi natokea Moro Town anapotoka Fred Mula. Ni mistari cheki kwanza kama hivi mimi nakula, nimeshika bia nigga si uzi sula.
Eti anasema natoka napotoka mula, akati juzi kati tu umeachwa na Ashura, mchizi atafuti pesa bitozi ni muuza sura, shauri yako huku da kulegeza atakukula.
Nimesanda.
Tony, ulikuwa katika ulimwengu wetu Tony?
Ah, then mi bwana, unajua nimefanikiwa, Mwenyezi Mungu anibariki.
Where are you? Na?
Mwenyezi Mungu anibariki kuwa na kichwa ambacho kina catch sana. So mimi nilikuwa jaribu kusikia bars, yani zile punchlines ambazo yes zilikuwa zinapigwa.
Ndio. Oh yeah. Hivi yani.
Kuna punchline moja inakwambia wewe unanijua mimi natoka anakotoka Ngwea, unajua kule mzee wa East Zoo, hiyo punch noma kabisa.
Yeah.
Wewe unajua ile ya pale kwamba umenikamia basi sawa, nafuta kiti na kusimamia.
Ngoja nakusimamia.
Kwamba hii biashara hii ishakuwa ngumu, ngoja nifanyie. Noma sana wanangu.
Hakika leo imekuwa ni noma, imekuwa ni nzuri, imenyooka kweli kweli.
Noma sana.
Mimi nataka tumwambie watu ni wapi ambapo ngoma yenu hii hapa inapatikana.
YouTube unaandika tu Kiomboi with MP featuring T Sigwa, Dogo D Danger, Rasco Sembo na T Mo, produced by T Major.
Oh yeah.
Salute kwa T Major kwa sababu amefanya dundo kali, lakini pia wimbo na video na director ameshoot hiyo video anaitwa Dimula.
Director Dimula.
Oh, Dimula.
Yeah.
Ah, Dimula.
Yes.
Ah, maua mengi ti.
Ah, Mula.
Yeah, mitijo yetu hiyo.
My brother, yeah man.
Oh yeah, safi basi. Inapendeza kweli kweli. Yeah.
Kwani dakika za kuchana zimeisha?
Dakika za kuchana.
Jamani.
Huyu mimi nimemkalisha.
Ah, zipo.
Ndio.
Dakika za kuchana zipo kidogo.
Nilikwambia nitakukalisha freestyle.
Unataka utoe moja moja tena
Mnaweza mkaniconvince ni muondoke na flying fish zangu eh. Kwa hiyo naweza nikawapa hizi dakika ngapi? Hizi 5 hadi 50 lesa.
mpaka ngapi? Hadi 50.
DJ Diomi, cheza nao. By the way, shout out kwa T Sigwa.
T.
Sigwa afanye freestyle, amejitahidi sana kufanya alichokifanya.
Yeah. Kaua sana.
Na hiyo ndio nakuonyesha, yani unajua kwamba yani unanielewa sio?
Ukikaa na watu wema na wewe unakuwa mwema. Unakaa na watu unaokota okota, safi sana.
DJ Diomi, Melina Said, ah man, nilikumiss pia jamani.
Ah, hebu bwana, hebu tupishe.
Anasema Tony nilikumiss sana.
Ah, Tony.
Miss you too Melina.
Umeona panchi yangu ile? Tafuta pesa wame ukweni.
Tafuta pesa unakaa no sana.
Basi safi. Okay, beat tayari DJ Omi. Hizi hapa dakika ambazo zimebaki, Tony ametoa dakika 5. Safi, kwa hiyo tuna enjoy nazo.
Yeah.
Ni michano.
Oya.
Wewe.
Tafuta mbali, ishi mbali, ongeza juhudi kwa kusali yo.
Oh.
Tunaishi na watu ambao wataki ufike mbali yo.
Ndio.
Ubaki nyuma likuchome jua kali. Kose mafuta hata ukimiliki gari oh. Kosea kidogo uone people na vijaji. Kataa shule, jua kusoma, jua kuchati.
Ndio.
Mafanikio sometimes ni kismati. Si watoto mama muuza kalimati. Uliyesema huwezi kula kisa mtoto ana kamasi. Katusomesha tukajifunza now we happy.
Ndio.
Nikiona mpira ni yo atola kwasi. Freedom come with the sacrifice. Toka magetoni, tafuta pesa, shida minimize. Usibweteke nigga, hustle zina pay the price. Weka imani unapoamini mambo yatakuwa right. Forever young, vision kubwa nikimeditate. Naliona skoba kwenye kizazi ya Tekashi. Naliona boda maana rapper squeeze nyasi.
Ndio.
Naleta mvua usiulizwa na kwama wapi.
Sikia hiyo. Hiyo kwa ajili ya wanangu wanaishi nyumba za kupanga, au sio?
Okay.
Haya, poa.
Umo umo Diomi, au sio?
Tutajenga tu one day.
Say. Sikia. Sikiza hiyo. Yeah. Oh, Nyumba nyingine bana, nyumba nyingine jau, nyumba nyingine bana, Nyumba nyingine bana, nyumba nyingine jau, nyumba nyingine bana.
Nyumba nyingine jao. Nyumba nyingine jao.
Ile nyumba tangu nimepanga ni fulu majanga, baba mwenye nyumba mganga, mama mwenye nyumba mwanga, watoto wa kiume wezi, wa kike wanadanga, nikifika siku atulali mjomba furu visanga da, chumba cha mbele mchizi fulani jirani, huyu ndo mia yusho ndumo navutia ndani, geto masela kibao kama tuko maskani, tunaishi kwa tageti block kama tuko vitani. Sikia chumba cha tatu mchizi fulani muhuni, usombe tangulie kwenda koga ye bafuni, tangu nimemjua kichwani najenga hoja, sijawahi kumwona kingiza demu hata mara moja. Da, nyumba nyingine bana, nyumba nyingine jao, nyumba nyingine bana, nyumba nyingine bana, nyumba nyingine jao, nyumba nyingine bana,
Nyumba nyingine jao. Nyumba nyingine jao.
Nyumba nyingine jao.
Sisi ndo sisi, afu sisi Master Fresh tukichana freestyle naziona Malizia mwenyewe hapa hapa ni mazishi, maana nikichana mimi na natema matapishi.
mfishi. Ndio.
Hapa niko na Wizi MP, ni mistari iko juu, nigga za watu fikii, wanajua T Sigwa na wapandisha BP, cheki navyo kama chick nigga, mistari cheki navyo katakata nigga, cheki navyochoma kama ile ile miba, alafu wananiita mi kama jiga, ninavyo freestyle kama nigga na wapiga.
Ndio. Ndio. Sikiza, sikiza, sema, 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 sema Wiz MP.
Nimekuchokoza, najua. Wizi MP.
Nasema Wiz MP, nenda na hiyo sio? Eh bwana, Wiz MP.
Nini Flying Fish bwana? Oya Wiz MP.
Nasema Wiz MP.
Wiz MP.
Sikiza, Flying Fish hapa mbele naiangalia, kwa lugha nyingine Kiswahili si tunaitabia Flying Fish. Wengine hautojipatia, usulize wapo ikifika bao naiulizia Flying Fish. Hii hapa ndiyo mada, sometimes wanapenda hizi kunywaga wadada Flying Fish. Naitazama vina na shuka, hii hapa wakisha kunywa wanapatwa mizuka Flying Fish. Hata mimi mwenyewe naikubali, kuna muda nikinywa ndo natemaga hii mistari Flying Fish. Toka kitambo naielewa, lakini kinywa chache hizi huwezi ukalewa Flying Fish. Alafu inaonekana tamu hapa, mi mara kwanza niliona Instagram Flying Fish na inywa, alafu nikiwa town, e bwana, hapa leo nimekutana nayo clown Flying Fish. Usiombe ikiwa ya baridi, ukinywa hapo kwenye koe mwenyewe ndo tafaidi Flying Fish. Wapo wanapenda mapisi, yapa kunywe vihivi, mwisa usinywe na chipsi. Yapa Flying Fish ukinywa na nyama choma, e bwana, utamu wake mwanangu kweli ni noma. E bwana, ukinywa mwenyewe mbona mpaka utakoma. E bwana, yapo unapona hata kama ukiumwa homa Flying Fish.
Oh.
Thank you so much.
Yeah.
Asante.
Jamani, kama ambavyo alielekeza Tony, na ndo kitu ambacho tumekifanya hapa.
Noma sana. Noma sana. Noma sana.
Naamini tumekuwa na wakati mzuri, tumeenjoy, tumerelax vizuri, tumesikiliza michano punchline, tumeondoka nazo nyingi.
Oh yeah, noma sana, noma sana.
Au unasemaje? Si ndio eh? Kwa hiyo ngoma inapatikana all digital platforms, ni wewe tu kwenda kuisearch kwa alafu uendelee kuenjoy, sikiliza muziki mzuri, sikiliza vijana support, alafu vitu viendelee kuwa hapo.
Yeah. Si ndio?
So na tunafurahia tu kwenye freestyles kama hizi. Kwa hiyo ngoma zikitoka pia tu twende nazo ma challenge, tuziposti na vitu vingine kama hivyo, mambo yawe sawa.
Tu support pia. Yeah man. Niliona Wiz MP kuna post yako moja ulikuwa unalaumu sana kwamba yani kuna mabrother na baadhi ya media wakitaka michano freestyle simu zinaita sana mia mia. Ila si tukiwa na majambo yetu tunataka kuintroduce kama hivi kuongea na Watanzania, simu zinakuwa
Yeah.
Kimbembe.
hazipokelewi.
Niliwaachana au jamaa hao, kuna jamaa fulani tu hivi walikuwa na miausho yao.
Okay.
Waliletea miausho fulani hivi umeona kuhusiana na hizo mambo. Walikuwa na jambo lao, waliniforce sana, afu mimi always huwa nawatii sana. Nikawaelekeza bwana na jambo langu 1 2 3. Wakaanza mara tugee hela, mara sijui nini, wanaletea kona nyingi.
Yeah.
Kama bwana nyinyi
Yaani wanataka hela ni ili goma liende au nini?
yani nitoe hela ili ndo ngoma ichezwe, sijui nifanye.
Ili uende kwenye interview.
Kwenye michano wanakupa hela?
Nikamwambia so kweli michano mnanipigia simu wapi sasa? Sinapigiwa, naenda mwenyewe, natoka kwa nauli yangu mwenyewe mtaani mpaka pale.
Eti wapi sasa?
Nafanya interview, content atatembea na nini. Haya sasa dude langu hili hapa.
Hela.
Tunafanyeje? Oh, vipi hapo tunafanyeje? Na kweli isipotoa haiguswi, yani haiguswi isipotoa hela. Na nishatoa hela mara kadhaa unajua. Sasa
Hapo hapo.
kuna zile za kumpoza tu mwana kifamilia, unajua zile bana mwanangu chezesha hata bando. Ila sasa kuna zile imekuwa kama ndo biashara, yani ukiachia kazi toa hela, kazi iende.
So kweli. Achana nao hizi, mkiachia kazi njooni hapa.
Bwana, kwanza shout kwa DJ Diomi, shout kwa Tony, shout kwa Lesa na Brother Dula kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa ni watu ambao mnatusupport.
Oh yeah.
Pasipokuwa na sisi hatuna chochote, lakini hamchoki kutusupport. DJ Diomi mimi ameanza kunisupport anijui.
Nashukuru sana.
Kuna siku nimetoa wimbo wangu wa kwanza tulikutana Morogoro, namwambia mimi ndo naitwa T Sigwa, anambia sio wewe bwana, sio wewe.
Kwa sababu yeye anamjua Tisigwa wake kichwani.
Mimi namjua. Yani ile sauti na wewe vitu viwili tofauti. Nikamwambia brother it's me bro.
Oh yeah.
Ndo akanielewa baada ya kuimba. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa support na Mungu azidi kuwabariki sana.
Amen man, amen.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.